Mchezo wa pili mnajikusanyia alama tatu nyingine, lakini pia magoli 10. Kwenu nyinyi kama wachezaji, kitu gani ambacho mlikuwa mkiambizana kabla mchezo?
Kwanza asante, alafu kwanza tunashukuru Mungu kwa mechi nzuri na injury free. Yeah, so nadhani timu ni kujichocha, kupeana moral na kuambiana, kupeana hiyo confidence that we can do it. Yeah.
Unalizungumziaje goli ambalo umeifunga siku ya leo?
Is one of the goals zenye mimi nafunga, so kitu ya kawaida tu. Yeah.
Mnaelekea kwenye mchezo dhidi ya Yanga Princess, maandalizi yenu kama wachezaji na mchezo huu mgumu ambao ni dabi?
Ni dabi, ni mechi ngumu, so nadhani kila timu itakuja ikitaka 3 points. So sisi kama Simba Queens tunaenda kufanya mazoezi tukijua tunataka 3 points. Yeah.
Ulishawahi kuwafunga, pengine ni mwendelezo kwenye mchezo ujao wa kile ambacho ushawahi kukifanya?
I think kwa kila mchezaji anatakanga kuendeleza kitu anafanya vizuri. So niko na confidence na najua anything inaweza happen kwa field of football. Yeah.
Mshacheza na Yanga kwenye ngao ya jamii, testa yao mnaifahamu. Unadhani utaenda kuwa ni mchezo wa namna gani?
Hizo ni timu mbili kubwa, so definitely mechi inaenda kukuwa ngumu. It's a derby na derby ni mechi ngumu. Hakuna derby imewahi kuwa rahisi ya wanaume ya wanawake. Derby is a derby. Yeah.
Mpo kwenye table pale, ni mwendelezo ule ule ama mtashuka pale?
Tuna hope iendelee hivyo hivyo. Yeah.
Katika mchezo uliopita Irene Kisisa alisema ushindi walioupata wametuma salamu kwenu. Sasa wewe kwa niaba ya wachezaji wenzako unatuma salamu gani kwa upande wa pili?
Hatutumi salamu popote. Ushindi ni wetu ya Simba Queens.
Shukrani.